Kitu ambacho unatakiwa kukishika kwa makini.
It's something that you handle carefully.
Ni kitu kama yai ama kitu kama glasi.
It's like an egg or like a glass.
Kwa hiyo Biblia iliposema kaeni na wake zenu
So when the Bible said live considerately,
safi, kama vyombo dhaifu.
like a weaker vessel,
Dhaifu aliyotumia ni neno delicate, sio neno weak.
he used the word delicate.
Akimaanisha ni vyombo ambavyo vinatakiwa kuwa handled with care.
That you hand unavichukua kwa umakini.
Mwanamke anatakiwa kushikwa kwa makini.
You have to handle with care.
Mwanamke unatakiwa kuzungumza naye kwa makini.
You talk to her carefully.
Mwanamke unatakiwa kuishi naye kwa makini.
You live with her carefully.
Kwa sababu kwa namna Mungu alivyowaumba,
Because the way God created them,
wanaweza kuumia kirahisi,
they may be easily hurt.
wanaweza kuharibika kirahisi.
They may be easily broken.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mpaka hapo nimeondoa ule uongo maarufu
So up to now, I've taken out
unaosemaga wanawake ni viumbe dhaifu.
that women are weaker vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mwanamke sio kiumbe dhaifu kwa maana ya udhaifu.
A woman is not weak for the sense of weakness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu mwanamke angekuwa kiumbe dhaifu,
If a woman was weaker,
Mungu asingemfanya kuwa msaidizi.
God would not have made him a helper.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake,
If you read the Genesis, book of Genesis, God says it's not good for man to be alone.
nitamfanyia msaidizi.
I will make them a helpmate.
Sasa neno msaidizi lililotumika pale
The word helpmeet used there
ni neno la Kiingereza helpmeet,
is the word helpmeet.
ambalo kwa Kiebrania ni neno ezer.
In Hebrew, it's the word eze.
Ezer maana yake ni msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu.
Eze means God's help in somebody's life.
Na neno eze au hilo neno msaidizi, ndiyo neno hilo hilo amepewa Roho Mtakatifu.
And the word eze, or the word helpmeet, is the same word given to the Holy Spirit.
Manake mwanamke ana play the same role
It means the woman anafanya kazi ile ile
ambayo Roho Mtakatifu amepewa kuifanya kwenye maisha ya muumini.
that the Holy Spirit has been given to do.
Sasa huwezi ukaita kiumbe wa namna hiyo dhaifu.
You cannot say that's a weaker vessel.
Kumbuka Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu.
Remember, the Holy Spirit helps our weaknesses.
Na Biblia inasema hutusaidia kuomba.
The Bible says it helps to pray.
Manake anatusaidia kile kitu sisi ambacho hatuwezi.
It means that he helps us what we cannot do.
Kwa hiyo kama mwanamke anaitwa msaidizi,
So if a woman is called a helpmate,
manake huyu anayesaidiwa
it means the one who is being helped
hana uwezo alionao huyu msaidizi.
does not have the strength of the helper.
Sasa huyu mwanamke bado ni kiumbe dhaifu kweli?
How can they be weaker?
Huyu mwanamke bado ni kiumbe dhaifu?
How can they be weaker?
Kuna namna ambavyo Mungu amemtengeneza mwanamke na kuna nguvu Bwana amewekeza ndani ya mwanamke ambazo mwanamke akizijua na akazitumia anaweza kufanya mambo yatakayoshangaza ulimwengu wake.
There's a way God made a woman. And there's a power in a woman that if a woman understands and use them correctly, they can do great things to amaze the whole world.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ndani ya mwanamke kuna nguvu za aina sita.
In a woman, there are 6 types of powers.
Sio somo langu la leo, lakini ndani ya mwanamke kwa ufupi kuna nguvu za aina sita.
It's not my subject today. But in a woman, there are 6 types of power.
Awe amesoma ama hajasoma, awe ana degree au hana degree, lakini ndani ya mwanamke yeyote there are 6 different types of powers.
Whether they've been to school or not, they have a degree or not. But in any woman, kuna nguvu za aina 6.
Na nguvu ya kwanza mwanamke alionayo inaitwa incubation power,
And the first one inaitwa nguvu ya kubeba jambo,
nguvu ya kuatamia inaitwa incubation power.
nguvu ya kuatamia.
Mwanamke amepewa uwezo wa kuatamia.
The woman has power to incubate.
Anaweza kuatamia kitu ambacho ni kidogo sana na akakiatamia mpaka kikawa kikubwa sana.
They can incubate a small thing and can incubate until it grows.
Nguvu ya pili ambayo mwanamke amepewa inaitwa intuition power.
The second thing, and what's that in Swahili?
Intuition, uwezo wa mwanamke kutambua vitu zaidi ya ile milango mitano ya fahamu.
The ability to understand outside or more than beyond the six senses.
Mwambie jirani yako tuko shule.
We are in school.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu ana milango mitano ya fahamu mama.
You have 5 doors, 5 senses.
Ana mlango wa kunusa, wa kuonja, wa kuona, wa kusikia na wa kugusa.
You have a smell, to taste, to see, to hear, and to smell.
Lakini kuna mlango mwingine mwanamke anao.
But there is another sense a woman has.
Na huu mlango anaweza kuhisi vitu
And he can understand or perceive,
na anaweza kuona vitu hata kabla havijatokea.
can see things before they happen.
Mwanamke yeyote hata asiyekuwa na Roho Mtakatifu.
There any woman who, even if they don't have those, that's why they may not have a degree,
Ndiyo maana mama anaweza akawa hana degree, lakini akamwona baba anataka kuingia kwenye biashara fulani, na huyu mama hana degree ya uchumi ya chuo kikuu, lakini akamwambia baba, hiyo biashara usifanye.
will see a man wants to do certain business, does not have a degree of economics, and tell husband, no, don't do this business.
Baba akimuuliza kwa nini, mama hana maelezo, lakini kuna kitu tu huku ndani kinasema hapo baba utapigwa.
When the husband asks why, but there's something in them says no.
Hiyo inaitwa the power of intuition.
Inasema ni nguvu ya utambuzi.
Mwanamke ana nguvu nyingine ya tatu, inaitwa the power of motivation,
Another third power inaitwa nguvu ya kuhimiza, kuhamasisha.
kuhamasisha. Mwanamke anaweza kuhamasisha
The woman can motivate
na watu wakajikuta wanafanya vitu
and people can do things
kirahisi zaidi kuliko mwanaume.
easily than if it was a man.
Nenda kamuulize yule mwanamke alikutana na Yesu kisimani.
Ask the man, the word.
Yesu alikuwa ameingia Samaria
Jesus knew he was entered in Samaria.
na hakuwa ametengeneza matangazo ya kutangaza kwamba yuko mjini na atakuwa na mkutano wa Injili.
There was no advertisements about a gospel meeting.
Lakini mwanamke mmoja tu aliyekutana na Yesu akakimbia kule mjini, akaenda akawaambia watu, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo ya maisha yangu.
But one woman who met Jesus went to the village and she told them, come and see the person who told me about my things.
Na huyu mwanamke akakusanya kundi la watu akawaleta kwa Yesu.
And she will bring lots of people. And he brought them to Jesus.
Mwanamke ana uwezo wa kuhamasisha.
A woman can motivate.
Kama huamini, nenda kamuulize Daudi.
If you don't believe, ask David.
Daudi amemuua Goliati mmoja tu.
He killed one Goliath.
Kundi la wanawake linainuka linasema Daudi ameua makumi elfu, wakati Sauli ameua maelfu.
A big congregation of women. They say David killed 10,000. Why Saul killed 1,000?
Daudi alikuwa ameua makumi elfu wapi?
Where did he kill 10,000?
Alikuwa amemuua Goliati mmoja tu.
He only killed Goliath.
Lakini wanawake wakalichukua lile neno, wakaanza kuzunguka, wanapiga kelele, wanasema Daudi ameua makumi elfu.
The women took the word. They went screaming, singing. They said he killed 10,000.
Na yule Sauli akaanza kumtafuta Daudi, anataka kumuua.
And Saul wanted to kill David.
Na wanasiasa wamejua nguvu hiyo ya wanawake.
And the politicians know the power of women.
Ndiyo maana wakati wa uchaguzi ukifika, wanagawia kina mama kanga, wanagawia kina mama vitenge, halafu wanawaacha kina mama waongee.
That's why the time of election, they give kangas to women. They give them vitenge. And then they leave the women to talk.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu wamama wana motivational power.
Because we are, tunayo nguvu ya kuhamasisha.
Mama akiamua kusimama na baba,
If a woman stands with a man,
lazima huyo mwanaume afanikiwe.
that man must prosper.
Mama akiamua kuweka mguu wake chini, akasema huyo mwanaume lazima ainuke,
If a woman put their feet down, this man must rise up.
hata kama huyo mwanaume hataki, hata kama huyo mwanaume ni mpumbavu kama Nabali, lazima tu atakuwa mwanaume wa maana.
Even if he doesn't want. Even if they are foolish like Nabal, they will arise.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una nguvu sana wewe.
Tell your neighbor you have power.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nabali, Biblia inasema alikuwa mwanaume mpumbavu,
The Bible says Nabal was a foolish man.
lakini Biblia inasema alikuwa tajiri.
But the Bible says he was rich.
Mpumbavu anakuwaje tajiri?
How can a foolish man be rich?
Alikuwa na mwanamke mwenye akili.
Because he had a wise wife.
Na unaona Daudi anakuja anataka kumuua Nabali,
You see David coming to kill Nabal.
halafu mwanamke anakimbia kwa Daudi,
And then the wife runs to David.
anaenda anasoti ile changamoto, na mume wake anaponea chupuchupu.
And he goes and sorts the problem out. And the husband just gets saved.
Nina uhakika yule Mwanamke alikuwa akijua kuna dili fulani ya hela mahali, na anajua mume wake, Biblia inasema alikuwa mpumbavu na alikuwa anaongea vibaya na watu.
I am sure that wife knew there was a deal of money because the husband was foolish and was talking badly with people.
Nina uhakika huyu mama alikuwa akijua mahali kuna dili ya hela, anakimbia yeye, anaenda kunegotiate kwa niaba ya mume wake.
I knew this woman knew where there was money. She would run and negotiate on behalf of the husband.
Kwa hiyo lile Nabali lilikuwa linaona pesa zinaingia tu
So Nabal would see money coming.
na linakunywa pombe tu, lakini aliyekuwa anafanya kazi alikuwa ni mama.
They just drink. But whoever was working was the wife.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 3, nguvu nyingine, namba 4, nguvu nyingine ambayo mwanamke anayo
The fourth power of a woman
inaitwa nguvu ya ushawishi.
is the power to influence.
The woman has the power to influence.
Mwanamke ana nguvu ya kushawishi.
Hallelujah.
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 Hiyo haina degree.
That does not need a degree.
Hata kama hujaenda shule, hiyo nguvu Bwana amewekeza ndani yako.
Even if you haven't gone to school, you have that power in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nguvu nyingine mwanamke alionayo, namba 5.
Another power a woman has.
Namba 5, namba 6.
Tano. Tano.
Namba 5 inaitwa identification power.
The fifth power. The uwezo wa kutambua kitu. Kukitambua.
Identification power.
Nguvu ya kutambua jambo.
Sio kutambua, kutambulika. Watu wawili, mwanamke na mwanaume, walikuwa wanaenda mahali.
A man and a woman were going to a place.
Halafu wakafika mahali wakaanza kugombana.
They got to a place and they started quarreling.
Walipokuwa wanapigana, yule mwanamke akawa anampiga yule mwanaume.
As they were fighting, the woman was beating the man,
Na hakuna mtu aliyeingilia ugomvi wao.
and nobody interfered.
Tena watu wakawa wanapita wanawapiga na picha.
And people were passing by and taking pictures.
Halafu wanazipost Instagram.
And they post them on Instagram.
Lakini baada yule mwanaume alipochoka kupigwa, na yeye akaanza kumpiga mwanamke.
Then when the man was tired of them, then he started beating the woman.
Alipoanza tu kumpiga mwanamke, watu wakaingilia wakaanza kumpiga mwanaume.
When he started beating the woman, people came and intervened and beat the man.
The power of identification.
Nguvu ya kutambulika.
Watu wengi au mwanamke anaonekana kama ni kiumbe ambaye anatambulika na anastahili kusaidiwa kuliko mwanaume.
A woman appears to be a person who needs help more than a man.
Ndio maana Esther anaenda kwa mfalme Ahasuero.
That's why Esther goes to King Ahasuerus.
Ilikuwa ni kinyume na sheria.
It was against the law.
Ilikuwa ni kinyume na utaratibu.
It was against the rules.
Lakini kwa sababu ni mwanamke,
But because she was a woman, instead of being punished,
badala ya kuadhibiwa anaulizwa unataka nini?
she was asked, what do you want?
Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
Even half the kingdom I will give you.
Identification power.
Na nguvu ya kutambulika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa aina nyingine ya nguvu tutamalizia siku nyingine.
We'll talk the seventh one another time.
Nimekutajia ngapi?
6.
Ya kwanza nimesema incubation power.
Nguvu ya kuatamia.
Number 2,
Ya pili.
intuition. Number 3,
Namba 3. Kuhamasisha.
kuhamasisha, motivation. Number 4,
Ushawishi.
ushawishi. Number 5,
Kutambulika.
identification.
Kutambulika.
Number 6, the power of consideration.
That's nguvu ya
Consideration. Consideration. Mwanamke ana uwezo wa kujali na kutunza hisia za wengine, anawafikiria zaidi wengine kuliko anavyojifikiria yeye.
a woman has ability to care others than herself.
Na ndio maana hata inapokuwa kuna kesi ya familia, ni rahisi mwanamke kupewa watoto awatunze
That's why if there's a family case, it is easy for a woman to be given children than a man to be given children.
kuliko mwanaume kuachiwa watoto. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini? Kwa sababu hata serikali inajua
Because even the government knows.
a woman has the power of consideration.
Mwanamke ana nguvu, anaweza kujali.
Ni kitu tu ambacho Mungu ametuwekea sisi wamama.
It is something God has given us women.
Siku mbili zilizopita watoto wetu walikuwa wamefunga shule.
2 days ago, our children closed the school.
Na baba akasema waende kwa baba yao mkubwa,
But my husband said they should go to their older uncle
kwa sababu baba mkubwa pia ana watoto wa umri unaofanana fanana na wale wa kwangu.
because he also has children like the age of my children.
Sasa walipoenda kule, mimi nilikuwa napiga simu kila saa.
So when they went there, I was calling every hour.
Lazima nataka niongee nao.
I want to speak to them.
Wanaendeleaje?
How are they?
Mtoto wangu mkubwa akaniambia, mama, mtoto wangu mkubwa ana miaka 7.
My older child is 7.
And he's very intelligent.
Na ana akili sana.
Nilipompigia simu akaniambia, mama,
When I called her, he said, Mama,
tumbo linakucheza right?
your stomach is churning, right?
Nikamwambia, Mike, nani amekufundisha habari za tumbo kucheza?
Nikamwambia, who told you this?
Akaniambia, mimi najua wamama huwa tumbo linawacheza watoto wao wakiwa mbali.
I said, I know mothers, their stomach churns when they are far, their children are far.
Nikamwambia ndio linanicheza.
I said, yes.
Akaniambia, you don't worry mom, we are fine, don't worry, we are fine.
Akaniambia, mama, usiwe na wasiwasi, tuko salama.
Halafu akaniambia, mama, mmetuongezea siku
Then he said, Mama, you have added some more days
kwa kuturuhusu na sisi tutoke nje ya nyumbani tuangalie mazingira kidogo.
for us to go out of the house, home.
Sasa nika notice kwamba hata kama baba huwa anawakumbuka,
Then I noticed, even if Dad remembers them,
sijamuona akinyanyua simu kuwapigia.
I've never seen him picking the phone to call.
Sijasema hawakumbuki kwa sababu yuko pale, nisije nikaachwa Morogoro.
I've not said he doesn't remember them. Because he's there, I don't want to be left behind in Morogoro.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijasema hawakumbuki, anawakumbuka.
I don't say he doesn't remember them.
Lakini sijaona akiwapigia simu.
I've not seen him calling.
Lakini mimi nilikuwa napiga simu kila saa.
But me, I was calling every hour.
Kwa sababu wamama kuna namna huwa hatuamini kwamba mtu mwingine anaweza akakaa na watoto wako vizuri kama we mwenyewe.
Because there is a way women don't believe that someone else can look after their children.
Hata angekuwa mwema kiasi gani.
It doesn't matter how good they are.
Hiyo inaitwa power of consideration.
Inamaanisha ni nguvu ya kujali.
Ukiangalia kuku, yule mama wa vifaranga anaweza akawa anakusanya chakula, anawawekea vifaranga wale,
If you look at the chickens, the mama chicken may be gathering food. He puts for the ducklings to eat.
lakini yule jogoo,
But the cock,
yule mama asipokuwa makini, anakula hata kile cha watoto.
if the mother is not careful, he eats even the food of the babies.
Wangapi wanakubaliana na mimi?
How many agree?
Sema haleluya mtu mmoja.
Say hallelujah.
Kwa hiyo wamama tuna kitu kinaitwa power of consideration.
So women, we have the power of tuna nguvu ya kujali.
Na ndio maana ni rahisi kumwamini mwanamke na familia kuliko mwanaume.
So why it's easy to trust a woman with a family.
Ni rahisi mwanaume kukaa baa kala kitimoto
It is easy for a man to eat kitimoto outside the home.
na nyumbani hawajala chakula, lakini mama hawezi.
And there's no food at home. But a woman cannot do that.
Hatuwezi.
We can't do that.
Kuna kitu tu Mungu ameweka ndani yetu
There's something God put in us
ambacho hatuna maelezo nacho.
that we can't describe.
Huwezi ukakielezea,
You can't describe it.
lakini huwezi tu ukakaa mahali ukala chakula kikashuka
You can't sit somewhere to eat food well.
na unajua mtoto wako nyumbani hajala.
And you know your child has not eaten at home.
Na ndio maana kwenye Biblia kuna yule nabii alienda akachukua mkopo
That's why in the Bible, there is a prophet who took a loan.
na akaweka watoto wake kuwa dhamana.
And he put his children to be a security.
Mwanaume anaweza kufanya hivyo, sio mama.
A man can do that.
Mama hawezi.
A woman cannot do that.
Na nina uhakika wakati huyu baba anaenda kuchukua huu mkopo
I am sure when this man was taking the loan and put his children in security,
na akaweka watoto wake dhamana, nina uhakika hakumwambia mama, hakumwambia mama.
I'm sure he didn't tell the wife. Didn't tell the wife.
Angekuwa ameambiwa, asingekubali watoto wake wawekwe bond, asingekubali watoto wake wawekwe dhamana.
If mama was told, would not accept the children. Would not accept her children to be put as a bond.
Na inawezekana pia mpaka huyu nabii anakufa, mama alikuwa hajui kuhusu huu mkopo, kwa sababu angekuwa anajua baba alikopa na akaweka watoto bond,
It's also possible until the prophet died, the woman never knew about the loan. Because if the mother knew that the children were bonded,
na anaona hakuna uwezekano wa kulipa lile deni,
that there's no way to pay the loan,
huyu mama angeshamtafuta nabii siku nyingi kutafuta namna ya kulipa.
the woman would have gone to the prophet long time ago.
Asingesubiri mpaka wale wanaodai waje kuchukua watoto kwenda kuwafanya kuwa watumwa.
Would not have waited for her children to be taken away into slavery.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu amempa mwanamke hiyo nguvu inaitwa consideration power.
So God has given a woman nguvu ya kujali.
Sasa huyu anaitwa dhaifu kweli?
Is that person weak?
Yaani na manguvu yote hayo bado sisi ni dhaifu?
With all those powers, are we still weak?
Haiwezekani. Umeanza kuelewa sasa.
You understand now
Kale kama mwanamke ni dhaifu ni uongo maarufu,
that talking about a weak woman is a popular lie.
lakini sio ukweli.
It's not true.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikipata nafasi
Praise the Lord. If I have a chance another time,
nitakufundisha mambo 12 ambayo mwanamke anaweza kuyafanya
I will teach you 12 things that a woman can do.
na hakuna kiumbe mwingine yoyote anaweza kuyafanya.
And there's not another creature who can do.
Yapo 12.
12 things.
Sio leo, sio leo. Leo tunajifunza mwanamke na uchumi.
Not today. Today we are learning about a woman and economics or finances.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaona mwanamke sio kiumbe dhaifu
So you can see a woman is not a weak vessel,
kama anavyoonekana na kama uongo huo ulivyosambazwa.
as is portrayed by this popular lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unaifahamu kweli na kweli hiyo itakuweka huru.
Let this truth set you free.
Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Yohana 8:32.
That's what the Bible says in John 8:32.
Biblia inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
That you shall know the truth, and that the truth shall set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma kwenye Biblia Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 27
If you read the Bible, Genesis 1:27 until 28,
mpaka mstari wa 28, utaona Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba.
the Bible says God created man in his image, he created them. A man and a woman he created.
Mungu akawabariki.
And God blessed them.
Biblia haisemi Mungu akambariki.
He doesn't say he blessed him.
Biblia inasema Mungu akawabariki
He says he blessed them together.
kwa pamoja, akawabariki.
Bless them.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
And God told them, bear and increase and multiply.
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and every living creature that moves on the ground.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaona Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza,
You see, as we have read in Genesis 1,
Mungu anamuumba, anawaumba mwanamke na mwanaume kwa pamoja.
God creates a man and a woman together.
Lakini wakati wa kuwadhihirisha katika mwili,
But when he was revealing them in the flesh,
kwenye Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 20 na mstari wa 7,
in Genesis 2:27,
unaona aliyeanza kudhihirishwa wa kwanza ni mwanaume.
you see in the physical, the man came first.
Lakini kumbuka kule kwenye sura ya kwanza aliwaumba wote na akawabariki wote.
But remember in chapter 1, he created them both and blessed them both.
Manake katika ulimwengu wa roho, kumbuka ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho.
It means in the spirit world, remember the physical world is ruled by the spirit world.
Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza alishawaumba na alishawabariki katika ulimwengu wa roho.
So in chapter 1, he had blessed them in the spirit world.
Kwa hiyo swala la wewe kubarikiwa, tayari kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishaachilia baraka.
So the issue of you being blessed is already accomplished in the spirit.
Ndio maana Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni.
That's why the Bible says we are blessed with all spiritual blessing.
Kinachohitajika ni wewe kuingia tu labor room.
What it needs to do is to go into the labor room,
Inaitwa chumba cha maombi,
the prayer room,
ili uweze kuzaa zile baraka za rohoni uzilete katika ulimwengu wa mwili.
so you can manifest the spiritual blessing, to bring them into the physical world.
Kwa hiyo kwenye sura ya kwanza unaona tayari walishaumbwa na walishabarikiwa.
In chapter 1, you can see they already created and blessed.
Lakini ilipofika saa ya udhihirisho katika ulimwengu wa mwili, sura ile ya pili mstari wa 7, unaona wa kwanza aliyedhihirishwa ni mwanaume.
But when the manifestation came, in the physical world, chapter 2, verse 7, you see the first to be revealed is a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
That's why the Bible says, for God made a man out of the dust of the earth,
akampulizia pumzi ya puani, pumzi ya uhai,
and he breathed in the nostrils the breath of life, and he became a living soul.
na mtu akawa nafsi hai. Sasa unaona mwanaume anatokea hapo
You can see a man manifest here without a wife, but a woman was already created in the spirit world.
akiwa bila mwanamke, lakini mwanamke alishaumbwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Hallelujah.
Alishaumbwa katika ulimwengu wa roho.
Was already created.
Sasa kitendo cha mwanaume kutangulia kudhihirika katika mwili
So the act of a man being manifested first, it doesn't mean
haimaanishi kwamba yeye amebarikiwa kuliko mwanamke.
that he's more blessed than a woman.
Haimaanishi kwamba yeye ana uwezo mkubwa kuliko mwanamke.
Does not mean has more ability than a woman. Hello?
Wanasemaga hivi, when God wants to come big,
They normally say this. Mungu anapotaka kuwa mkubwa zaidi.
Mungu anapotaka kuja kwa ukubwa,
When God wants to come big,
he comes late.
anakuja kwa kuchelewa.
Wewe ukienda kwenye sherehe yoyote
So if you go to any ceremony au kwenye shughuli,
au kwenye event yoyote, ulishawahi kuona mgeni rasmi anakuja wa kwanza?
did you see the guest of honor coming first?
Mgeni rasmi huwa anakuja wangapi?
They come last.
Ehe, kati ya mwanaume na mwanamke nani alikuja wa mwisho?
So who came first? Who came last?
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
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 Ninaamini wanaume hawajanisikia.
I hope men have not heard me.
Apostoliki hajanisikia, kwa hiyo bado ataniendesha kunirudisha Dar.
My husband has not heard me. He will drive me back home.
Bado najaribu kufuta ule uongo maarufu kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu.
I'm trying to wipe away the popular lie that women are weaker vessels.
Mwanaume anatangulia
A man, God comes first to manifest in the physical.
kudhihirika katika mwili. Halafu aha, unaona na dola imekuja sasa.
And the dollar comes.
Piga makofi na vigelegele kwa apostle.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo unaona katika mwili mwanamume anatangulia kudhihirika.
So you see in the physical, a man comes first.
Halafu mwanamke anakuja baadaye.
Then a woman comes after.
Kwa sababu she is heavyweight.
Kwa sababu yeye ni mzito.
Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you.
Sikiliza nikwambie.
Let me tell you.
Petro anakutana na Yesu.
Peter meets Jesus.
Petro anakutana?
Peter meets Jesus.
Nisikilize, nisikilize. Petro anakutana na Yesu.
Peter meets Jesus.
Alafu Yesu anamwambia,
Jesus tells him,
nifuate alafu nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
come follow me, I'll make you a fisher of men.
Halafu Petro anamwambia, Bwana wangu,
And Peter says to him, Lord,
sijavua kitu tangu asubuhi, siku kucha tumehangaika hatujavua.
we have not caught anything the whole night.
Yesu anamwambia, wewe twende kilindini, tutavua samaki.
Jesus tells him, go into the deep. You will have fish.
Wanaenda kilindini, wanavua samaki.
They go to the deep. They catch fish.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na walivua samaki wa kutosha, si ndio?
Hallelujah. And they got lots of fish.
Maisha yakaendelea.
Life went on.
Siku moja wakatakiwa kulipa kodi,
One day, they were meant to pay,
wakawa hawana hela za kulipa kodi.
they did not have money to pay the tax.
Yesu akamwambia Petro, yule yule mvuvi wa samaki,
Jesus told Peter to go back fishing.
nenda baharini, kuna samaki mmoja utamvua
Go to the sea. You will catch one fish
ambaye alibaki wakati ule unavua wale samaki wengine wale,
who remained while you caught the other fish.
huyo samaki alibaki baharini.
He stayed in the sea.
Na alibaki baharini kwa sababu
And he stayed behind for a reason.
huyo samaki ni mzito, amebeba hela ndani yake.
He is a heavy fish. Has got money.
Haleluya!
Hallelujah.
Amebeba hela ndani yake.
Has money.
Wale wengine ilikuwa rahisi kuwavua kwa sababu they were empty, hawakuwa na chochote.
It was easy to catch the others. Walikuwa watupu. They had nothing.
Lakini huyo ambaye alikuwa mzito, wakati lile neno linawaita wale samaki wengine, yeye alikuwa anakuja polepole kwa sababu alikuwa amebeba hela ndani yake.
But the one who was heavy, when the word was calling the other fish, he was coming slowly because he had money.
Nimekwambia sisi tulichelewa kuja kwa sababu tulikuwa tumebeba vitu ndani yetu.
I tell you, we came late because we had things in us.
Tumechelewa kuja kwa sababu Mungu alikuwa amewekeza ndani yetu.
We came late because God was investing.
Tumechelewa kuja kwa sababu tuna nguvu ndani yetu, Bwana amewekeza.
We came late because we have things in us.
Piga kelele na useme fire.
Say fire!
Bado sisi ni viumbe dhaifu.
Are we still weak?
Bado sisi ni viumbe dhaifu. Yesu anamwambia nenda baharini.
Jesus tells him, go to the sea.
Wakati unavua wale samaki wa kwanza, kuna samaki mmoja alikuwa anakuja in a slow motion
As you fish, you catch the first fish. There was a fish coming in pole pole.
kwa sababu alikuwa amebeba vitu ndani yake.
Because he had things in him. It had things.
That fish is heavyweight.
Yule samaki ni mzito.
Ndio maana wale wengine walisikia neno tu haraka haraka wakakimbilia kwenye nyavu.
The other one had the word and ran into the net.
Lakini huyo aliyekuwa amebeba hela alikuwa anakuja taratibu, kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba vitu.
But the one who had money came slowly. Because there were things in him.
Mwanamke alikuja taratibu, mwanamke alidhihirika pole pole, kwa Sababu ndani yake kuna vitu Jehova amewekeza.
A woman came slowly. Came slowly. Because there's a lot in her.
Kwa sababu ndani yake kuna vitu Jehova ameweka.
Because there's a lot in her.
Piga kelele na useme haleluya.
Say hallelujah.
Kwa hiyo mwanaume anadhihirika wa kwanza.
So a man comes first.
Wakati God is taking his time
Wakati Mungu anachukua muda kumtengeneza mwanamke.
to invest in a woman. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na unaona baadaye Mungu alipokuja kumleta mwanamke katika mwili,
And you see later, when God created a woman in the physical,
anamuita msaidizi.
calls her helpmate.
Na nimekueleza maana ya neno msaidizi.
And I've explained the meaning of a helpmate.
Kwa hiyo huo uongo maarufu ambao umekuwa unaendelea
So a popular lie that you have been hearing, that a woman is a weaker vessel.
kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, forget about it.
Sahau.
Siku nyingine wakikwambia wewe mwanamke ni kiumbe dhaifu,
Another day when they tell you you are a weak vessel, tell them you don't know what you're talking about.
waambie hujui unachoongea wewe. Mwambie nilienda kwenye kongamano la Jewawi.
Say, I went to Jewawi.
Mwambie nilienda kwenye kongamano la Jewawi na nikaelezwa kwa undani mimi ni nani.
I went to Jewawi conference. I was told deeply who I am.
Ukiona hakuelewi, mfungulie notes.
If you see they don't understand, open the notes.
Halafu anza kupiga hapo kongamano la masaa mawili matatu, umueleze hiyo shule.
Start teaching them what you learned.
Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya mwanamke na uchumi.
Hallelujah. So we are learning about a woman and economics.
Na uchumi ni nini?
What is economics?
Uchumi ni eneo la uzalishaji,
It is a place of production.
ni usambazaji,
It's about supply.
ni biashara pamoja na ulaji wa vitu na huduma.
It's business. And also consumption of goods and services.
Uchumi pia unazingatia, au tunapozungumza masuala ya uchumi tunaangalia pia namna ya kumanage
Also economics. When we talk economics, we talk about managing.
kwa uangalifu kile kilichopatikana.
To manage what has been produced.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama tunazungumza kwa habari ya mwanamke na uchumi,
So when we talk about a woman and economics,
na nimekuambia mwanamke ni msaada ambao Mungu anauleta kwenye maisha ya mtu,
and I told you a woman is help that comes to somebody's life,
na topic yetu ni mwanamke na uchumi, manake ni kwamba automatically
and our topic is about a woman and economics. It means kwa hakika moja kwa moja,
tunazungumza kwa habari ya mwanamke kama msaada ambao Mungu ameuleta kwa ulimwengu awe na nguvu katika uchumi.
we are talking about a woman coming to be powerful economically in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisikia mataifa yaliyoendelea yanaitwa mataifa yenye nguvu.
You hear developed countries are called powerful nations.
Hayaitwi mataifa yenye nguvu kwa sababu yana masilaha makubwa makubwa.
They are not just called powerful nations because of heavy weaponry.
Hayaitwi mataifa yenye nguvu kwa sababu ya mabomu wanayomiliki.
Not because of heavy weaponry they possess.
Yanaitwa mataifa yenye nguvu kwa sababu ya nguvu yao ya kiuchumi.
They are called powerful nation because of their economic power.
Kumbe unapokuwa na nguvu ya kiuchumi,
So when you have economic power,
unakuwa mtu mwenye nguvu na mtu mwenye sauti.
you become powerful and with a voice.
Money gives you power.
Pesa zinakupa nguvu.
Money gives you a voice.
Pesa zinakupa sauti.
Tatizo kubwa la wanawake wengi,
The problem of many women.
wanawake wengi tunafikiri kwamba
Many women, we think
nguvu yetu iko katika shepu na figa tulizo nazo.
our power is in our shapes and our faces.
Nguvu yetu iko katika lipstick na wanja tunaopaka.
Our power is in our makeups.
Lakini nguvu ya mwanamke sio tu urembo alionayo wala shepu yake,
But the power of a woman is not in the makeup or the shape of your body.
lakini nguvu ya mwanamke ipo katika kumcha Mungu na katika nguvu yake ya kiuchumi.
But the power of a woman is in fearing God and in their economic power.
Mwanamke anayemcha Mungu
A woman who fears God
ni mwanamke mwenye nguvu,
is a powerful woman.
lakini pia mwanamke mwenye nguvu au misuli ya kiuchumi
But a woman who is powerful economically
ni mwanamke pia mwenye nguvu na mwenye sauti kwenye jamii yake.
is also powerful with a voice in the community.
Tatizo kubwa la wanawake wengi na Wakristo wengi,
The problem of many women, many Christians,
tumeng'ang'ana zaidi na maombi na kunena kwa lugha
we concentrating in prayers and speaking in tongues.
Na tukiona watu waliobarikiwa tunawaita Freemason.
And when people are blessed, we call them Freemason.
Lakini ukweli ni kwamba ni mpango wa Mungu tufanikiwe,
But the truth being told, it is God's plan to prosper.
na ni mpango wa Mungu tuwe na uchumi wenye nguvu.
It is God's plan to have a powerful economy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Juzi kati hapa, afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Temeke kule Dar es Salaam
A social worker in Temeke, Dar es Salaam,
akatoa takwimu kwenye mitandao,
gave some statistics online,
akasema zaidi ya ndoa 365 za wilaya ya Temeke tu zimevunjika kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka 21.
said more than 365 in Temeke alone ended up in divorce from 2020 to 2021.
Na moja ya sababu kubwa za kuvunjika kwa ndoa
And one of the reasons for divorces is poverty.
ni kipato duni na uchumi mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumbani kusipokuwa na kipato, hata kitanda kinakuwa kichungu.
When there is no money in the home, even the bed is bitter.
Nyie wamama, nyie ni wamama wenzangu kama mimi.
You are mothers like me.
Na mimi nimekuwa mama siku hizi.
I am mama too.
Hakuna school fees ya watoto.
There is no school, I'm not had a shule.
Hakuna kodi ya nyumba.
There's no rent.
Hakuna chakula.
There's no food.
Kiuno kitaenda?
How can you
Mwangalie jirani yako, mwambie cha kwako kinaendaga shoga yangu.
ask your neighbor, do you enjoy sex?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kiuno kitaenda.
How can you wiggle your waist?
Ukitaka kiuno kiende kwa urahisi, kuna grisi inaitwa hela.
If you want it,
Hela ikitolewa kiuno kinaenda chenyewe.
you'll just go easily.
Mnisamee kwa kukosa adabu.
Forgive me for saying that.
Mama Maboya anajua atanichapa baadaye.
Mama Maboya is going to slap me later.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba nyingi zina matatizo leo kwa sababu ya uchumi mbovu.
Many marriages are in trouble because of poor economics.
Na kwa namna ambavyo mwanamke ameumbwa.
And the way a woman is created.
Mwanamke ameumbwa atunzwe.
A woman is created to be looked after.
Mwanamke hata kama unamsifia, hata kama una six pack, hata kama sijui una kitu gani, kama hela hakuna anakuona kama mdudu tu.
Even if you praise her, but if there's no money, you are just like an insect.
Mume wangu akasikia anakuja kwa mama.
My husband heard I'm coming to see Mama.
Akaniambia nakupeleka.
And he told me, I'm taking you.
Akaweka Prado yake mafuta
I put fuel in his Prado.
ya shilingi 200,000 na ngapi baby uliweka pale?
How much was it? 200,000?
230,000. Unafikiri alienda Shell akanena kwa lugha?
230. You think he went to the petrol station and spoke in tongues?
Alienda na nini?
He paid what?
Ehe.
He put money.
Tunaendesha tunakuja njiani, mimi siwazi nitaenda kulala wapi.
As we are driving, I wasn't thinking where I'm going to sleep.
Kwa sababu najua hela ya kwenda kunilaza ipo.
Because I know he has money to put me to sleep.
Tukafika pale Msamvu mama.
And went to Msamvu.
Nikaona kale ka hoteli ka Morena pale.
I saw Morena.
Nikawa namwambia mume wangu, jamani hii hoteli ni nzuri.
This looks like a nice hotel.
Nikaona gari inageuzwa inaingizwa Morena.
And I see he goes into Morena Hotel.
Akaenda pale akalipa in dollars.
And then he went there and paid in dollars kwa pesa ya Kimarekani.
Tumeingia kule ndani kwenye chumba kile.
So we went to the room.
Amelipa suit.
Akalipia suti.
Sio standard.
Sio ya kawaida.
Akanambia, mke wangu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Said, my wife, you are a woman of God.
Lazima ulale mahali pazuri.
You have to sleep in a nice place.
Huyo mwanaume kwa nini nisilale chini nikiwa namsalimia?
Why don't I lie down when I'm saying hello?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini nisilale chini?
Why should not I sleep down?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wababa wengi wameng'ang'ana kusema huyu mwanamke aniheshimu, huyu mwanamke aniheshimu, huyu mwanamke. Leta hela utaheshimiwa baba.
Some men complain that women don't respect them. Bring money.
Haleluya.
Hallelujah. You will be respected. Bring money.
Mwanamke aniheshimu, mwanamke akubebe mgongoni.
Oh, this woman does not have respect.
Toa hela.
Bring money.
Tunza mke wako.
Take care of your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa leo hatuzungumzii uchumi wa kina baba, tunazungumzia uchumi wetu sisi.
So today I'm not talking about men's economy. I'm talking about ours.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you.
Siku moja mume wangu akataka kwenda Lipa kitu fulani.
One day my husband wanted to pay for something.
Na alikuwa analipa cha pesa nyingi sana.
And it was quite expensive.
Millions of money.
Mamilioni mengi.
Na akawa amepelewa na hela kidogo tu.
And he was short of some money.
Kidogo tu, sio nyingi sana.
Not a lot of money.
Nikaona mume wangu anahangaika.
And he was struggling.
Anasema nitapata wapi hii hela? Nataka kulipia kitu fulani.
I
Kuna jengo mahali alikuwa anataka kulilipia.
wanted to pay for a certain building, but he was troubled because he had not enough money.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa ninaposema ni millions of money.
You can understand why I say it was pesa a million,
Anataka kulipa jengo fulani.
Wanted to pay for a certain building.
Nikaona baba anahangaika.
And I saw he was troubled.
Anasema nitapata wapi hela?
Where will I get money?
Hii hela nilionayo haitoshi.
The money I have is not enough.
Nikamwangalia.
I looked at him.
Sikuongea maneno mengi.
I didn't say many words.
Nikaenda nikachukua hela niliyokuwa nayo.
I took the money I had.
Nikabadilisha ikawa dola.
I changed into dollars.
Mwambie jirani yako, unajua dola wewe?
Ask your neighbor, do you know dollars?
Nikazibadilisha zikawa dollars.
I changed the money into dollars.
Kiwango kile ambacho yeye alikuwa anataka.
What the amount that he needed.
Na nikamletea nikamwambia, baby, hizi hapa.
I brought to him, I said, husband, mume wangu hizi hapa. Here, here.
Anaweza akanyanyua mkono anipige kibao.
How can he slap me?
Atakuwa anapiga kibao dola.
How can he slap dollars?
Hallelujah.
Hallelujah.
Atakuwa anapiga kibao viwanja.
He will be slapping the land.
Anaweza akaniambia kusanya vitu vyako ondoka. Atakuwa anafukuza madola.
He will be chasing out dollars.
Atakuwa anafukuza viwanja.
He will be chasing away land.
Atakuwa anafukuza magari.
He will be chasing out cars.
Wewe wanakupiga, wanakufukuza kwa sababu huna msaada.
They beat you, chase you. Because you are not helpful.
Mwangalie jirani yako, mwambie hivi.
Look to your neighbor, ask them.
Sio kila mwanamke anaweza kuambiwa ondoka.
It's not every woman can be chased away.
Si unaona mama amekubali analeta na hela hapa.
You see, Mama agrees. She's bringing money.
Sio kila mwanamke anaweza akaambiwa fungasha ondoka.
Not every woman can be told, pack your bags and go.
Wewe wanakuambia fungasha ondoka kwa sababu ulichonacho ni lipstick na wanja na begi la nguo zako.
They tell you, pack and go because all you have is lipstick and your bag.
Pastor Tuma, unakuta msichana anasema, hao wasichana hao,
You find those girls saying, I want a husband who has a job, who has a house.
nataka mwanaume mwenye kazi, mwenye nyumba, kina Rehema hao.
That's Rehema.
Nataka mwanaume mwenye gari, mwenye viwanja, ambaye ameshajenga.
I want a man who has a car, who has a land, who has also a good house.
Muulize yeye ana nini?
Ask her what she has.
Ana wanja, ana lipstick, ana wigi, ana poda.
She has what? She has lipstick, has a wig, and a powder.
Vitalipa school fees shogangu?
Are they going to pay for school fees?
Vitajenga nyumba hivi?
Are they going to pay for a house?
Mwambie jirani yako, hebu kuwa na akili.
Ask your neighbor, tell your neighbor, be mindful, be intelligent, be clever.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo swala la kuwa na nguvu ya kiuchumi kama mwanamke
So, for being economically powerful as a woman,
ni swala ambalo ni la kiroho kabisa.
it is about, it is spiritual.
Ndio maana kwenye Yohana sura ile ya 3, Yohana wa 3
That's why 3 John
sura ya kwanza mstari wa 2,
chapter 1 and verse 3, 2.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
The Bible says, beloved, I want you to prosper and to have your health,
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
even as your spirit prospereth.
Sasa wewe kama ni mwanamke mwenye akili,
So if you are an intelligent wife,
huwezi kufurahia mafanikio ya rohoni
you cannot just be happy with the spiritual blessings while you are bankrupt in the physical.
wakati mwilini umechacha. Haleluya.
Hallelujah.
Haitoshi tu kutuambia kwamba unaweza kufunga siku 3 kavu.
It is not enough to tell us you can fast for 3 days.
Haitoshi tu kutuambia kwamba unaweza kuomba masaa 3 4.
It's not enough to tell us you can pray for 3 hours.
Tuambie una shilingi ngapi benki.
Tell us how much money you have.
Tuambie una viwanja vingapi vyenye majina yako.
Tell us how many land you have in your name.
Tuambie una saving account ngapi.
Tell us how many savings accounts you have.
Tuambie una biashara ngapi na vyanzo vya mapato vingapi.
Tell how many income streams do you have.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ukiwa unaweza kunena kwa lugha masaa 3 4, alafu hela ya kodi unakuja kutuomba, wewe ni mchovu tu.
If you can speak in tongues for 3 hours and come to ask for money for rent,
Lazima uhakikishe ile nguvu ulionayo katika mambo ya rohoni
the power you have in the spirit,
uihamishe katika mambo ya mwili.
the same Bring it in the physical.
Yale yale matokeo unayazalisha kiroho,
You bring the same results in the spirit.
uyazalishe pia katika mwili.
Produce in the physical.
Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yote.
The Bible says you prosper in all things.
Mambo yote manake ni pamoja na biashara yako ya sambusa.
In all things, it is to mean your business too.
Mambo yako ni pamoja na kazi yako ya ualimu.
Together with your teaching job.
Mambo yako ni pamoja na biashara zako na maduka yako na botiki zako.
Together with your businesses.
Mambo yote ni pamoja na kilimo na ufugaji unaofanya.
Together with the farming that you are doing.
Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yote,
The Bible says you prosper in all things,
kama vile na roho yako ifanikiwavyo.
even as your soul prospers.
Manake you must translate your spiritual success,
Maana lazima utafsiri kufanikiwa kwako kiroho
yalete matokeo katika maisha yako ya mwilini.
to bring results in your physical life.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo huwezi ukafurahia mafanikio ya rohoni kama mwilini unaumia na unateseka.
You cannot enjoy your spiritual blessing if you are suffering physically.
Hata ukiwa muombaji kiasi gani, hata ukiwa unanena kwa lugha kiasi gani,
Even if you are so prayerful. Even if you speak in tongues for hours.
lakini ukikumbuka kodi haijalipwa,
But if you remember you have not paid rent,
ukikumbuka ada, ukakumbuka na madeni,
you remember the debts you have and the school fees, and the presence cuts off.
unashangaa hata uwepo unakata, hata kuomba huwezi tena.
You can't pray anymore.
Mama, unaweza ukaona mtu anakuja kanisani,
Mama, you can see somebody coming to church.
mtumishi wa Mungu Pendo Rioba pale anasema piga makofi, inua Yesu, inua, inua.
The servant of God, Pendo Rioba, is saying, lift Jesus, lift Jesus higher.
Na mtu unaona mtu anafanya hivi,
And the person is going like this.
mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Tell Pharaoh I'm saved. I will not go back to Egypt. I'm going to Canaan.
Mwambie Farao
Tell Pharaoh, I am born again.
nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
I will not turn back. I am going to Canaan.
Wakati nyie mnaimba mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
And when you are saying, tell Pharaoh I'm saved. I will not come back to Egypt. I'm going to Canaan.
Wengine wanacheza mpaka wanafanya na mikono namna hii.
And people are dancing like that.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Tell Pharaoh, I am born again. I will not come back to Egypt. I'm going to Canaan.
Kuna mtu mwambie Farao
Somebody goes, tell Pharaoh, I am saved.
nimeokoka. Madeni, anawaza madeni, anawaza kodi, anawaza ada.
Because they are thinking about rent and their school fees.
Ile mizigo ya madeni imekuwa mizito.
The heavy weight of the debts.
Wakati wengine ni wepesi. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri.
Others are happy. They are dancing. Tell Pharaoh, I am born again.
Mwanamke ambaye ana uhuru wa kiuchumi
The woman who is free economically, they are light.
anakuwa mwepesi. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama ana kilo 105, kama dada yangu Messi pale.
Even if they are 105 kilos. But like my sister Messia,
Messi hana kilo 105, namtolea tu mfano.
I'm just giving my an example.
Kwa sababu Bwana amembariki.
She doesn't. Because God has blessed her.
The Bible says the righteous shall be fat.
The Biblia inasema wenye haki watakuwa na unono.
Ehe. Si unaona yule ana haki nyingi kuliko sisi, ndio maana ana unono.
You see, she has more righteousness than us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nikipigwa pambio hapa, utamuona alivyo mwepesi.
But when there is a chorus go, you will see how light she is.
Mwambie Farao nimeokoka. Dada Messi, hebu njoo kidogo. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Sister Mercy, come. I go to Canaan.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi.
I am born again. I will not get I Canaan.
Ehe, si unaona? Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao. Ehe, si unaona? Si unaona? Si unaona? Twende, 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 twende. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudia tena, naenda. Unaona alivyo mwepesi? Naenda Kanaani, sitarudia tena, naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudia tena. Hallelujah.
Sasa mtu mwenye madeni, mtu ambaye hana hela,
Somebody who doesn't have money.
huyo ana hela. Kulipa nauli ya kutoka Marekani kuja hapa ana hela.
She has money. She has paid for her flight from America to here.
Mume wangu alienda Marekani, kwa hiyo ninajua nauli za Marekani.
My husband went to US. I know the fare.
Sasa mtu ambaye hana nguvu ya kiuchumi
So a person does not have economic power, they are heavy.
ni mzito. Hata kama ni mwembamba kama mimi,
Even if they are thin like me, they are heavy.
ni mzito. Ana mzigo wa madeni, ana vikoba, hajapeleka hela ya mchezo,
They are full of debts. Has not sent money to Kikoba.
kuna kodi ya nyumba.
There is rent.
Kwa hiyo wakati kina Messi wanaenda chini,
So when Mercy is going down,
yeye anawaangalia, anakunja ndita.
she looks at them and is angry.
Haka nako kanajidai. Sasa anacheza nini hivyo?
How can she dance like that?
We huna hela, huna hela, huna hela.
You don't have money.
Ukiwa na hela utajua kwa nini watu wanacheza.
If you have money, you'll know why people dance.
Ukiwa na hela utajua kwa nini watu wanacheka tu bila sababu.
You will know why people just laugh and smile.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na uhuru na nguvu ya kiuchumi.
God wants us to be financially free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tusisahau kama wanawake,
Don't forget, as a woman,
70% ya waumini kwenye makanisa
70% of believers in churches are women.
ni wanawake. Na mikutano mikubwa ya injili inajazwa na wanawake.
And even great gospel crusades are full of women.
Maana yake ni kwamba wanaochangia kwa kiasi kikubwa pato la kanisa
Meaning, the people who contribute heavily to the church, they are women.
ni wanawake, kwa sababu sisi ndio wengi kwenye makanisa.
Because we are large in number in the church.
Hivi unafikiri hili lingekuwa kongamano la wanaume, unafikiri wangekuwa wamejaa namna hii?
You think if this was men's conference, they'll be like this.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu ya kiuchumi, kwa sababu hata kanisa linatutegemea.
So we must have economic, because the church depends on us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo kama wanawake wakiwa vibaya kiuchumi, hata kanisa linakuwa na hali mbaya.
So if women are bad economically, even the church will be poor.
Ukichunguza kwa makini utaona
If you look closely, you will see
kila mtumishi mkubwa kwenye huduma
every great servant of God
na kila huduma kubwa inayokimbia
and every fast-growing ministry,
ana kundi kubwa la wanawake wanaomshika mkono.
they have a big group of women holding their hand or supporting them.
Bwana Yesu ingawa alikuwa ni Mungu 100%,
Jesus, he was God 100%.
bado mafanikio ya huduma yake kuweza kuishi na kufanya kazi,
But the success of his ministry,
yeye pamoja na wale wanaume 12
him together with the 12 disciples,
walikuwa wakila na kunywa na kusafiri.
they ate and traveled.
Luka anatuambia ni kwa sababu walikuwa na wanawake
Luke tells us because there was women
waliokuwa wanasupport ile huduma kwa mali zao.
who were supporting the ministry with their finances.
Kwenye ile Luka sura ya 8 mstari wa 3.
In Luke 8 verse 3,
Wasingeweza kumhudumia Yesu kama hawakuwa na mali.
they could not minister to Jesus if they did not have money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sasa, ili wewe mwanamke uwe na nguvu ya kiuchumi,
So for you woman to have economic power, what should you do?
ufanye nini? Mambo ya kufanya ili uwe na nguvu ya kiuchumi.
What to do to have economic power?
Number 1, lazima uwe na kitu unachozalisha.
First thing, there's something you must produce.
Kinaweza kikawa ni bidhaa au inaweza ikawa ni huduma.
Might be goods or a service.
Lazima uwe na kitu unachozalisha
You must have something you're producing
ili uweze kuwa na nguvu ya kiuchumi.
in order to have economic power.
Bahati nzuri sana mimi nilisoma degree ya uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam.
I'm lucky I studied about degree of economics at university.
Kwa hiyo vitu vingine ninavyokufundisha sitoi tu kwenye Biblia.
I don't take just from the Bible.
Ni vitu ambavyo nimejifunza darasani.
It's what I learned in class.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ili uwe na nguvu ya kiuchumi,
So for you to have economic power,
lazima uwe na kitu unachozalisha.
you must have something you are producing.
Angalia Mwanzo sura ya kwanza
Check Genesis chapter 1, verse 28.
mstari ule wa 28. Biblia inasema Mungu akawabarikia
The Bible says God blessed them.
na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
He told them, be fruitful and multiply.
mkaijaze nchi na kuitiisha.
Fill the earth and Subdue it.
Mkatawale samaki
Rule over the fish of the sea and the birds of the sky
wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
and every creature that grows on the ground.
Biblia inasema Mungu akawabariki.
The Bible says God blessed them and told them, be fruitful and increase in number.
Akawaambia zaeni mkaongezeke. Halafu mkishazaa na kuongezeka ndio mtaweza kutiisha.
After you have been fruitful and increased, that's when you'll be able to subdue.
Anawaambia zaeni mkaongezeke.
Tells them, be fruitful and increase.
Baada ya kuzaa na kuongezeka ndio mnaweza kutiisha vitu.
After being fruitful and increasing, that's when you can subdue.
Hata pale nyumbani kwako.
Even at your home.
Ili uweze kutiisha,
For you to subdue,
lazima uwe mama uliyezaa na kuongezeka kiuchumi.
you must be a mama who has been fruitful and increased.
Hata kwenye familia ya mume wako,
Even in your husband's family.
ili uweze kuwatiisha,
For you to subdue them, you must have economic power.
lazima uwe na nguvu ya kiuchumi. Lazima uwe umezaa na kuongezeka.
You must have produced and increased.
Huwa tunasomaga tu ile andiko, zaeni mkaongezeke mkaitiisha.
We normally say, just go be fruitful and increase.
Mungu alikuwa na sababu ya kuzipanga hizo matendo hapo namna hiyo.
God had a reason to say, fruitful, be fruitful first, increase, and then you'll be able to subdue.
Anasema zaa kwanza, ongezeka, halafu ndio utaweza kutiisha. Wakwe zako wanaweza wakaja pale nyumbani kwako,
Your in-laws can come to your home.
halafu wakakupangia channel ya kuangalia kwenye television ya nyumbani kwako,
They can instruct you what channel to watch on your TV.
kwa sababu wanajua sio ya kwako,
Because they know it's not you who bought it.
ni kaka yao wameinunua, na huwezi kuwatiisha kwa sababu hujazaa, hujaongezeka.
It's their child or their brother who bought it. And you cannot subdue them. Because you have not produced, you have not increased.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia,
Somebody was telling me,
tulikuwa tunaongea kwa habari ya mambo fulani fulani ya kifamilia,
we were talking some family issues.
na akaniambia watu fulani kwenye familia wanakuogopa,
He says some people are scared of you in the family.
wanawaonea wake wenzangu wengine,
They speak ill of my co-wives.
lakini mimi hawawezi.
Not me.
Hawawezi.
Not me.
Kwa sababu wanajua kwanza mume wangu amebarikiwa, lakini na mimi kama mimi nimebarikiwa pia.
They know my husband is blessed. But me personally, I'm blessed.
Nilikuwa nawafundisha watu kule kanisani nikawaambia hivi,
I was teaching people in my church.
mimi sitaki kuwa mke wa tajiri.
I don't want to be a wife of a rich man.
Ninataka kuwa mwanamke tajiri ambaye ameolewa na tajiri.
I want to be a rich woman who has married a rich man.
Zaeni mkaongezeke,
Be fruitful and increase.
halafu mtaweza kutiisha.
Then you'll be able to subdue.
Umeshindwa kutiisha kwa sababu hujaongezeka, hujazaa.
You cannot subdue because you have not been fruitful, you have not increased. Hello?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema zaeni mkaongezeke, halafu mkaitiishe, halafu mkatawale.
Be fruitful. Then subdue. Then go and subdue and have dominion.
Kumbe wanaoweza kutawala ni wale tu ambao wamezaa na wameongezeka.
So those who can have dominion are only those who have increased.
Wanaoweza kutawala wakasikilizwa kwenye familia
Those who are able to have dominion
ni wale tu waliozaa na kuongezeka.
are those who are fruitful and have increased.
Ukiwa umezaa na umeongezeka
If you have been fruitful and increased in economically, even your husband listens to you.
kiuchumi, hata mume anakusikiliza. Anakusikiliza
They listen to you.
kwa sababu anajua hauna tu kiuno,
Because he knows you don't just are good in bed, at your waist.
una faranga. Na Biblia haisemi kiuno ni jawabu la mambo yote.
The Bible doesn't say being good at sex.
Biblia inasema pesa, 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 pesa.
It says money, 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 money.
Pesa ni jawabu.
Money is an answer.
Kwa hiyo mwanamke mwenye pesa manake ni mwanamke mwenye majibu.
A woman with money has answers.
Mwanamke mwenye nguvu ya kiuchumi ni mwanamke mwenye majibu.
A powerful woman is a woman with money, with answers.
Matatizo mengine hayahitaji kuongea sana,
Sometimes, some problems you don't need to talk.
yanahitaji hela tu.
You need just money.
Sometimes we talk through the language of money.
We just talk lugha ya fedha.
Money has a voice.
Pesa ina sauti.
Money can speak.
Pesa inaweza kuzungumza.
Money has power.
Ina nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ukisoma kwenye Kiebrania hilo andiko ambalo tumesoma,
If you read in Hebrew the very same verse we have read,
utaona Biblia inasema, kwa Kiingereza anasema be fruitful.
in English it says, Ukazae matunda.
Ambayo Kiebrania chake maana yake produce something.
In Hebrew, zalisha kitu.
Kwa hiyo Mungu anasema zalisha, ongezeka, jaza nchi ndio utiishe.
The Bible, God says, produce, increase, then you will subdue.
Huwezi kutiisha kabla hujazalisha.
You cannot subdue without increasing, producing.
Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
God is asking Moses, what do you have in your hand?
Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 2.
Exodus 4 verse 2.
Na Musa anamwambia Mungu, nina fimbo.
And Moses tells God, I have a rod.
Wewe mkononi mwako una nini?
What do you have in your hand?
Mungu anamuuliza Musa, una nini kwenye mikono yako?
God is asking Moses, what do you have in your hand?
Ni kitu gani mikono yako inafanya?
What do your hands do?
Ni kitu gani mikono yako inashika?
What does your hands touch?
Wewe fimbo yako ni ipi?
What is your rod?
Kuna wengine fimbo zao ni biashara yake ya chapati alionayo.
It is possible it's your chapati business.
Kuna wengine fimbo zao ni kazi ya ualimu alionayo.
Some people is your teaching job.
Kuna wengine fimbo zao ni kupiga domo kama Pastor Rose hapa.
Some people is just to speak it by like Pastor Rose.
Kila mtu lazima uwe na fimbo mkononi.
Everybody must have a rod.
Mungu anapotaka kukutumia,
When God wants to use you,
kitu cha kwanza ama swali la kwanza atakalokuuliza, una nini mkononi mwako?
the first question he will ask, what do you have in your hand?
Unafanya nini na mikono yako?
What are you doing with your hands?
Hilo ni swali la kwanza kabisa ambalo Mungu anamuuliza mwanamke anayetaka kufanikiwa.
That is the first question that God asks a woman who wants to prosper.
Yule mjane anaenda kwa nabii
And this widow goes to the prophet to ask for prayer
kutafuta maombi kwa sababu mume wake amekufa na amemwacha na madeni.
because the husband is dead and has left in debts.
Na swali la kwanza ambalo nabii anamuuliza,
The first question the prophet asks,
anamuuliza una nini?
ask, what do you have?
Unafanyaga nini?
What do you normally do?
Fimbo yako ni ipi?
What is your rod?
Na huyu mama anamwambia nina chupa ya mafuta.
And she says, I have a bottle of oil.
Na ndipo Mungu akaitumia ile chupa ya mafuta
Then God used that bottle of oil
akapitisha muujiza humo.
and caused a miracle.
Chupa yako ya mafuta wewe ni ipi?
What is your bottle of oil?
Nimekwambia point number 1, ili uweze kuwa na nguvu ya kiuchumi lazima uwe na kitu unachozalisha.
I said, you must have something you produce to have economic power.
Na Mungu anakuuliza leo kama alivyomuuliza Musa,
And God is asking, as he asked Moses,
una nini mkononi ili nikupe hizo nguvu za kiuchumi? Una nini?
is asking today, what do you have for me to bless you?
Ninasimama hapa kama yule nabii alivyomuuliza yule mwanamke,
I stand here as that prophet asking you, what do you have?
una nini? Unafanya nini?
What are you doing?
Unazalisha nini?
What are you producing?
Kwa sababu mama zangu niwaambie kitu,
Because let me tell you, my mothers,
pesa hazishukagi kutoka mbinguni.
money does not come from heaven.
Mungu ni Mungu wa mifumo na ni Mungu wa kanuni.
He is a God of principles.
Ameshatengeneza mifumo za namna ya kupitisha baraka zake kwenye maisha yako.
He has already prepared systems on how to bring channel blessings into your life.
Ameshatengeneza systems.
He has already made a system.
Na system mojawapo ambayo Mungu ameitengeneza na ameiweka
And one of the systems set is about work.
ni ufanyaji kazi. Ukifanya kazi ndio Mungu anabariki kazi za mikono yako.
If you work, then he blesses the work of your hands.
Halafu anakupa nguvu ya kiuchumi na anaachilia baraka zake kwenye maisha yako.
Then he gives you economic power. And he releases his blessing on your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbukumbu la Torati 28:4.
Deuteronomy 28 verse 4.
Mungu anabariki kazi za mikono yako.
God blesses the work of your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia Kumbukumbu la Torati 28:4.
Look to Deuteronomy 28 verse 4.
Tunamaliza.
We are finishing.
Nataka tuliangalie hilo andiko kwa makini kabisa.
I want us to look at this scripture diligently.
I am more of a teacher than a preacher.
Mimi ni mwalimu zaidi kuliko mhubiri.
Kumbukumbu 28:4, angalia hilo andiko vizuri.
Deuteronomy 28 verse 4.
Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
It says, the fruit of your womb will be blessed.
manake watoto wako.
Means your children.
Manake kama mwanamke aliyeokoka
Means like a born-again woman,
hutakiwi kuzaa majambazi.
you are not supposed to give birth to robbers.
Watoto wako hawatakiwi kuwa malaya.
Your children are not supposed to be prostitutes.
Watoto wako hawatakiwi kuwa wavuta bangi.
They are not supposed to be marijuana smokers.
Na kama wamekuwa, bado Mungu anaweza kuwasaidia.
And if they have become, still God can change them.
Kwa sababu Biblia inasema uzao wa tumbo lako unabarikiwa.
Because the Bible says your womb, the fruit of your womb shall be blessed.
Halafu haishii hapo.
It doesn't end there.
Anasema na uzao wa nchi yako.
It says, and the crops of your land.
Uzao wa nchi yako, hicho ni kilimo.
That means it's farming.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na uzao wa wanyama wako.
And the young of your livestock.
Uzao wa wanyama wako, huo ni ufugaji.
That is farming animals, keeping of animals.
Na maongeo ya ng'ombe wako wadogo wadogo na kondoo zako.
And the calves of your herds and the lambs of your flock.
Kwa hiyo kumbe Mungu anamtegemea mwanamke asiishie kwenye kuzaa watoto tu.
So God expects us not just to give birth to children.
Anasema uzao wa tumbo lako utabarikiwa na uzao wa nchi yako.
He says the fruit of your womb shall be blessed. And the crop.
Manake ni kwamba God is expecting you to do agriculture.
Mungu anakutarajia ulime.
Anasema na uzao wa wanyama wako.
And it says the calves of your herds, the lambs of your flocks.
Hiyo ni nini? Ufugaji.
That is keeping of animal husbandry.
Mama, kuna wamama anafikiri akishazaa watoto amemaliza.
They are women. They think after they've given birth to children, they have done.
Anafikiri yeye ameumbwa kuwa kiwanda cha kuzaa watoto tu basi.
They think they just be born to give birth to children. Hello?
Unaona Biblia inasema hapa?
What the Bible says here.
Unabarikiwa uzao wa tumbo, uzao wa nchi, maongeo ya wanyama.
The fruit of your womb is blessed, the fruit of the land, and the young of your livestock.
Ukiendelea kule chini, mstari ule wa 5 anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
If you continue, verse 5, it says
Hiyo ni biashara ya bakery.
your basket and your knitting bowl will be blessed. Means that's a business of bread, bakery.
Alianza na uzao wa tumbo,
They started with the fruit of your womb, went to the fruit of your land, went to the animals, then the basket and your kneading trough.
akaenda uzao wa nchi, akaenda uzao wa wanyama, akaenda kapu la kukandia. Kumbe huyu mama ambaye ana uzao wa tumbo,
It means this woman who has children, Mungu anakutarajia
God is expecting you to have a minimum of 3 sources of income.
kuwa na kiwango cha chini, una vyanzo vitatu vinne vya fedha.
Yani vyanzo vitatu vya mapato, hiyo ni minimum.
Minimum of 3 streams of income.
Kuna watoto, kuna uzao wa ardhi, agriculture, kuna uzao wa wanyama, ufugaji, kuna kapu la unga, bakery.
Children, about farming, animal keeping, and then the basket and knitting bowl, bakery.
Na unaona Biblia inasema utabarikiwa uzao wa tumbo. Mwenye uzao wa tumbo ni mwanamke, mwanaume?
And the Bible says, your fruit of your womb.
Ehe, so God was speaking to women here.
Mungu alikuwa anasema na wanawake hapa.
Usiishie kuzaa watoto.
Don't just end giving birth.
Baada ya kuzaa watoto lazima uwe na vyanzo vya mapato,
After giving birth to children, you must have sources of income.
na minimum vinatakiwa viwe vitatu.
Viwango vya chini ni vitatu.
Mwambie jirani yako, wewe unavyo vingapi?
To ask your neighbor, how many do you have?
Muulize jirani yako, wewe unavyo vingapi?
How many do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Halafu mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8, angalia mstari wa 8.
Verse 8. Verse 8.
Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu ya ghala zako.
The Lord will send a blessing on your barns.
Ghala maana yake ni storehouse.
In your barns, your storehouse.
Ghala ni pale unapoweka savings zako.
It's where you keep your savings.
Maana yake ni kwamba Mungu anakutarajia kama mwanamke,
It means God expects you as a woman.
ukishakuwa na vile vyanzo vitatu au zaidi vya mapato,
After you have those sources of 3 or more, don't consume everything you will receive.
usile kila kinachoingia, usitumie kila kinachoingia.
Don't consume everything that comes in.
Mungu anakutarajia uwe na ghala.
God expects you to have a storehouse.
Mungu anakutarajia uwe na savings.
He expects you kuhifadhi,
Mungu anakutarajia kuhifadhi kwa ajili ya kesho.
to excel for tomorrow.
Unaanza kuwa na uzao wa tumbo, halafu unakuwa na uzao wa nchi,
Yes, you might have children. Then you have the crops.
halafu unakuwa na uzao wa wanyama, halafu unakuwa na kapu la kukandia, halafu unakuwa na ghala.
Then you have animals. Then you have a knitting bowl. Then you have a storehouse.
Benki account yako ni ghala.
Your bank account is a storehouse.
Siku hizi mama, siku nyingine kama nitapata nafasi, nitakuja nitawafundisha maeneo ya uwekezaji.
Another day, I will teach you places you can invest.
Siku hizi watu wenye akili hawaweki pesa zao zikakaa benki tu.
Some people don't just put money in the bank today.
Tunaweka pesa kwenye mifuko ya kijamii.
We put them in investment funds
Mahali ambapo pesa zinajizalisha kila siku.
where money multiplies every day.
Sijui kama hapa Morogoro wapo, lakini kule Dar es Salaam tuna watu wanaitwa UTT.
In Dar es Salaam there is UTT.
Unaweka pesa na inajizalisha kila siku.
You put money and it increases every day.
Mungu anasema nitabariki ghala.
God says he will bless the storehouse.
Wewe una ghala?
Do you have a storehouse?
Una ghala?
Do you have a storehouse?
Sasa kuna watu mama wana uzao wa tumbo, Mungu ameubariki.
There are people, Mama, they have children. God has blessed.
Wana chanzo kimoja cha mapato, labda ni uzao wa ardhi, Bwana ameubariki.
Maybe they are farmers. God has blessed.
Uzao wa ardhi sio lazima tu uwe kilimo.
It doesn't have to be just agriculture.
Hata kazi yako kama benka, kama mwalimu ni uzao wa ardhi.
Whatever job you do is the fruit of the land.
Wana kachanzo kingine kama pato kanaitwa labda uzao wa wanyama,
Maybe they are keeping a few animals and God has blessed.
na Mungu ameubariki. Wana makapu ya kukandia na Mungu ameyabariki, lakini hawana magala.
Yes, they have the knitting balls and God has blessed. But they don't have storehouse.
Kwa hiyo ile baraka ya kwenye gala wanaikosa.
So they miss the blessings of a storehouse.
Kuna mama, shida yetu wa mama wengi ni kwamba
Well, the problem with us women,
huwa tunakula wakati mwingine kila kinachoingia.
we spend everything that comes in.
Hatuna akiba.
We don't have savings.
Na Mungu ni Mungu ambaye anaenda mpaka kwenye akiba ulionayo na anaibariki ile akiba.
And God goes up to your savings and He blesses your storehouse.
Kwa hiyo kama huna akiba, kuna baraka za Mungu unazikosa.
So if you don't have savings, you miss some blessings.
Kama huna bank account, kuna baraka za Mungu unazikosa.
If you don't have a bank account, there are God's blessing you to miss.
Watoto wetu sisi bado ni wadogo, lakini tangu watoto wetu wanapozaliwa, watu wanapokuja kutuona mama wakatuletea kale kazawadi ka shilingi 10,000, ka shilingi 20,000,
Our children are young, but when they are born, when they bring us money presents for the babies, we save those monies.
zile hela tulikuwa tunaziweka, tuliwafungulia watoto wetu account.
We open accounts for our children.
Na ilipofika kiwango fulani cha pesa,
When it went to a certain amount of money,
mimi na baba tukazichukua zile hela, tukazitoa benki, tukazipeleka UTT, tukawafungulia zile account ambazo huwezi kutoa hiyo hela mpaka wafikishe miaka 12.
we took that money, we took it from bank, we took it to the UTT. We open accounts that you cannot take money.
Mtoto wetu wa mwisho ana miaka 4 na bado tunaendelea kuwawekea.
Our last born has 4 years. And we still invest for them.
By the time mtoto anafikisha miaka 12, tayari kuna hela ya kumsomesha mpaka chuo kikuu akitaka.
When they come to 12 years, there is enough money to study to university.
Biblia inasema yule mwanamke wa Mithali 31 anaucheka wakati ujao, kwa sababu ni mwanamke mwenye maandalizi.
The Bible says the woman of Proverbs 31, they laugh at the future because she prepares.
Anasema ameandaa nguo za baridi za kuwavisha watoto wake na familia yake.
Says she prepares winter clothing for her family.
Akiba zako ni nguo za baridi.
Your savings are clothes for winter.
Magala yako ni nguo zako za baridi.
Your storehouse is your winter clothing.
Unapokuwa umeweka akiba za kutosha,
When you have saved enough,
hauogopi kitakachotokea kesho,
you are not scared of what happens tomorrow because you have prepared.
kwa sababu una maandalizi. Nimekuambia number 1, Mungu anataka uwe na uzao wa tumbo.
I told you the first thing. God wants you to have a fruit of the womb.
Ukishakuwa na uzao wa tumbo, Mungu anakutegemea minimum uwe na vyanzo vitatu vya mapato.
After that, God expects you minimum to have 3 sources of income.
Unaona Biblia inaonyesha hapa uzao wa ardhi, uzao wa wanyama, makapu ya kukandia unga.
The Bible shows here the fruit of the land, the fruit of animals, and then the knitting ball.
Hiyo inawakilisha vyanzo vya mapato aina tatu.
That is representing sources of income.
Na unaweza ukaanza na chanzo cha mapato kimoja.
And you may start with one source.
Mwangalie Ibrahim.
Look at Abraham.
Biblia inasema Ibrahim alikuwa mkulima, alikuwa mfugaji.
The Bible says Abraham was an animal keeper.
Lakini baadaye Biblia inasema Ibrahim alikuwa mtu tajiri sana
But later the Bible says he was very rich with animals and gold and money.
wa mifugo na fedha na dhahabu. Alianza kama mfugaji,
He only started as an animal husband.
lakini ile biashara ya ufugaji ilipoleta faida,
But when that business produced profit,
hakuila faida yake yote,
he didn't eat all the profit.
akawekeza kwenye madini.
He invested in minerals.
Ndio maana Biblia inasema alikuwa tajiri wa dhahabu.
That's why the Bible says he was rich in gold.
Alikuwa tena tajiri wa nini?
Was rich in what?
Alianza na mifugo, Baadaye Mungu akambariki sana katika kilimo.
Started with Animal husbandry. Then he was blessed in farming
Na Mungu akambariki katika madini, dhahabu.
and increased in minerals.
Kwa hiyo leo unaweza ukawa na chanzo kimoja cha mapato.
You might have one source of income today.
Inawezekana umeanza kama Ibrahim na chanzo kimoja.
It is possible you started with only one source.
Lakini by the time watakapokuwa wanasoma CV yako kama walivyokuwa wanasoma ya Ibrahim,
But when they read your CV like they were doing for Abraham,
hivyo vyanzo vya mapato viwe vimeongezeka.
the sources of income has multiplied.
Biblia inasema Isaka alianza na kilimo.
The Bible says Isaac started with the keeping agriculture.
Biblia inasema alipanda mwaka ule katika nchi ile
He said he farmed in that year in that land.
na akazaa 100 mara 100.
And he harvested 100 times.
Alipopata ile faida kwenye kilimo, Biblia inasema Isaka akaanza kuchimba visima,
When he made the profit, the Bible says he started digging wells.
akaanza biashara ya maji.
He started selling water.
Na ndio maana hata mke wa Isaka alipatikana kwenye kisima.
That's why the wife of Isaac was found in the well.
Manake yule mtumishi aliyetumwa na baba yake kwenda kumtafutia Isaka mke,
It means there was the servant was sent to find a wife.
mwanamke aliyemchagua
The wife that he chose
alikuwa ni mwanamke mtaalamu wa kuchota maji kwenye visima,
was a woman who knows how to fetch water from the well.
na akawanywesha wale ngamia.
And he fed
Ni kwa sababu alikuwa anaolewa na mwanaume mwenye biashara ya maji.
because she was coming to get married to a man who was selling water.
Umewahi kuiwaza namna hiyo?
Have you ever thought of that?
Kwa hiyo unaona sasa Isaka alianza tu na kilimo.
So you can see he started with agriculture.
Baadaye akaanza kuchimba visima.
Then he started digging wells.
Baadaye akaanza kufuga.
Later he started keeping animals.
Na Biblia inasema huyo mtu akawa tajiri sana
And the Bible says he became very rich
mpaka wakamhusudu.
until they envied him.
Huwezi kuwa tajiri kwa chanzo kimoja cha mapato.
You cannot be rich by one source of income.
Ndio maana Mungu anasema
That's why God says,
uzao wa tumbo,
the fruit of the womb, the fruit of the land, and the fruit of the animals, and the kneading bowl.
uzao wa ardhi, uzao wa wanyama, kapu la kukandia unga. Lazima uwe na vyanzo mbalimbali vya mapato.
You must have different sources of income.
Lazima uzalishe kitu.
You must produce something.
Usiwe ni mama ambaye unategemea kitu kimoja.
Don't be a woman who depends on one thing.
Hata kama unafanya kazi, Mama Maboya, kuna aina mbili za income.
Even if you are working, Mama Boya, there is two sources of income, types of income.
Kuna kitu kinaitwa active income.
There is what is called active kipato.
Active income ni kile kipato ambacho unakipata kwenye ile shughuli inayotumia nguvu yako na muda wako mwingi.
Is for the income you get from what activity you do with your time, like you are employed.
Kwa mfano kazi za kuajiriwa. Halafu kuna kipato kinaitwa passive income.
And there is an income called passive income.
Passive income ni kile kipato kinachoingia hata kama we haupo.
That's an income that comes in even when you are not there.
Ni kile kipato, ni ile hela ambayo unaweza ukaiingiza hata kama we usiwepo.
That's the money that comes in even when you are not there.
Sasa ili ufanikiwe kiuchumi,
So to prosper economically,
lazima uwe na vyanzo vya makundi hayo mawili.
you must have those two sources of income.
Uwe na active income
Uwe na kipato hai kinachotumia nguvu zako,
ambacho lazima uwepo mwenyewe.
that you must be there yourself.
Halafu ile active income unayoipata
Then that active income,
uiwekeze kwenye vyanzo vingine vya mapato,
you invest in other sources of income
vikuletee kitu kinaitwa passive income,
to bring you kipato cha pole pole.
kipato ambacho kinaingia hata kama wewe haupo.
The income that comes even when you are not there.
Lazima ujifunze kutengeneza hela ikuletee hela without your presence.
Lazima ujifunze kutumia pesa ikuletee pesa hata kama haupo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo ili uwe na nguvu ya kiuchumi, number 1, lazima uwe na kitu unachozalisha.
For you to have economic power, you must have something that you produce.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Number 2, ili uwe na nguvu ya kiuchumi, number 2,
Jambo la pili. Jambo la pili.
kabla hatujaenda number 2,
Before we go to second thing,
nikutie changamoto kwenye hiyo hiyo point number 1.
let me challenge you. From the first point,
Lazima tufike mahali tupunguze makongamano ya wanawake yanayofundisha kukatika.
we have to have less Conferences that teach us about sex.
Kwa sababu jamani, tumefundishwa sana kukatika na bado ndoa zinavunjika.
Because we have been told that too much and we still have divorces.
Kwa sababu kukata viuno kungekuwa kunatunza ndoa, ndoa zingeendelea kuwepo.
If only have been good at sex is enough to keep a marriage, then marriages will not be failing.
Ndoa haitunzwi na kiuno peke yake.
But marriages are not kept by good sex only.
Kiuno ni muhimu, lakini sio kitu pekee kinachoweza kutunza ndoa yako.
It is important. It's not the only thing that will keep your marriage.
Leo kuna changamoto kubwa ya wanaume kupoteza nguvu za kiume.
There is a big challenge of men losing their manhood.
Sasa kama una kiuno na mzee nguvu za kiume hamna,
If you have you are good and he has no manhood,
manake kiuno chako kitakuwa hakina kazi.
it means you are good at sex. It does not help.
Baba akishakuwa hana nguvu za kiume,
If your husband does not have strength,
kinachoweza kumsaidia ni lishe.
what will help is good diet.
Na lishe haipatikani kama huna hela.
If good diet does not come if you have no money.
Wababa wengi siku hizi wanapoteza nguvu za kiume kwa sababu ya stress na lishe mbovu.
Many men nowadays, they are full of stress and poor diet. Hence they lose their men's strength.
Life expectancy ya mwanaume wa Kiafrika kwa sasa
The life, muda wa kuishi wa wanaume wa Kiafrika is 63 years.
ni miaka 63. Ni wachache wanaovuka miaka 63.
Very few surpass that age.
Na kwa mwanamke ni miaka 66.
And for women, 66 years.
Lakini wanaume wengi wanakatika hata kabla ya kufika miaka 60
But many men die before age 60 because of stress.
kwa sababu ya stress.
Msongo wa mawazo.
Hallelujah. Wanabeba stress kubwa sana.
They carry a lot of msongo wa mawazo.
Kwa hiyo sisi wamama tukiinuka kiuchumi,
So if us women grow economically, we will help them
tutawapunguzia mizigo na tutapunguza stress walizonazo.
and we reduce their stress.
Ukimsoma yule mwanamke wa Mithali 31 mstari wa kwanza wa 11,
If you read verse 11 of Proverbs 31,
ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema,
if you read Good News Bible,
utaona Biblia inasema mumewe humwamini kwa moyo wake
the Bible says that her husband trusts him with her heart,
na kwake atapata faida daima.
and he will also always make a profit.
Unaona sasa huyu mke mwema hawi mke mwema kwa sababu tu ya maombi.
This good wife is not good just for prayers.
Anakuwa mke mwema kwa sababu analeta faida nyumbani.
They are good wife because they bring profit.
Ukisoma kwa Kiingereza anasema her husband knows that she will help him
If you read in English, Biblia inasema Mungu mume wake anajua atamsaidia
and he will never be poor.
na hatakuwa maskini kamwe.
Hiyo ni tafsiri ya Easy Bible.
Ndio Biblia rahisi inasema hivyo.
Anasema her husband knows that she will help him and he will never be poor.
Biblia inasema mume wake anajua atamsaidia na hatakuwa maskini yule mume.
Kumbe mume wako akiwa maskini, shida sio mume wako, shida ni wewe.
So if your husband is poor, the problem is not your husband. The problem is you.
Kiswahili anasema mumewe humwamini kwa moyo
The Bible says the husband trusts with his heart and knows he will always be in profit, will get profit.
na kwake atapata faida daima. Kiingereza tafsiri ya Easy Bible anasema her husband knows that she will help him and he will never be poor.
Inasema mume wake anajua mke atamsaidia na mume kamwe hatakuwa maskini.
Ukisoma kwenye Good News Translation, mama
Ukisoma tafsiri ya Habari Njema,
anasema her husband puts his confidence in her and he will never be poor.
mume wake ana matumaini na yeye na hata kuwa maskini.
Ukisoma kwenye Amplified Bible anasema the heart of her husband trusts in her
Ukisoma Amplified Bible, moyo wa mume wake unamwamini
and he will have no lack of gain.
na hata kosa mapato.
Ukisoma kwenye NIV
Ukisoma, if you read NIV Bible,
anasema her husband is full of confidence in her
mume wake amejaa ujasiri na unamwamini na hata kosa kitu cha thamani.
and he lacks nothing of value. Sasa wewe mume wako ni maskini ama ni tajiri?
Is your husband poor or rich?
Mume wako anapata kwako faida ama anapata hasara kila siku?
Do they profit from you or they get lost every day?
Tangu mume wako amekuoa,
Since they married you,
anapata faida au anapata hasara?
do they get profit or do they get losses?
Anasema and her husband has confidence in her because he knows she will help him and he will not be poor.
Mume wake ana uhakika kamwe hatakuwa maskini.
Kumbe mume wako akiwa maskini, shida sio mume wako, shida ni wewe hujamsaidia inavyopasa.
So if your husband is poor, the problem is not your husband. The problem is you has not helped him.
Kamuulize Abigaili, alikuwa ameolewa na mwanaume mpumbavu,
Ask Abigail. He was married to a foolish man.
lakini alikuwa Tajiri.
But he was a rich man.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alioa mwanamke aliyekuwa anamsaidia na akawa tajiri.
Because he married a wife who was helping him. And he became rich.
Mume wako amepata faida na utajiri tangu amekuoa, au anapata lawama na hasara tu kila siku?
Is your husband rich because he married you, or is getting losses?
Unalalamika mwanaume hakusikilizi.
You are complaining a man doesn't listen to you.
Unasikilizwa kwa kipi ulichonacho?
You being listened to for what?
Hallelujah.
What do you have?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, ili uweze kuwa na nguvu ya kiuchumi.
Praise Jesus. Second thing, for you to have economic power,
Namalizia hapo kwa sababu muda wangu umeisha.
I'm ending there because my time is up.
Lazima ujifunze proper management.
You have to learn how to manage. Namna ya kusimamia.
Lazima ujifunze proper management.
You must learn how to properly manage
Vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye mikono yako.
the things that God has put in your hand.
Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7.
2 Kings chapter 4 and verse 7.
Biblia inasema ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu,
The Bible says he came and told the man of God.
naye akasema enenda ukayauze mafuta haya
And he told, go and sell the oil
na ulipe madeni yako, nayo iliyosalia uyatumie wewe na mwanao.
and pay your debts. And whatever is left, use it with your children.
Ni rahisi sana kuanzisha miradi na kuanzisha vitu mbalimbali,
It is very easy to start things,
lakini ukashindwa kusimamia vile vitu ulivyovianzisha.
but then you cannot supervise or manage what you started.
Mungu hakupanda bustani mpaka alipopata mtu wa kuilima na kuitunza.
God did not just put a garden, he had somebody to look after.
Unaweza ukaiona hiyo kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 15.
You can see in Genesis 1,
Sasa Mungu anapoachilia miradi mbalimbali na kazi mbalimbali kwenye mikono yako
when God leaves different activities in your hands for them to be increased,
ili vizae na kuongezeka, lazima uwe na proper management skills.
you must have usimamizi bora.
Yohana 6:12.
John 6:12.
Biblia inasema nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote.
The Bible says when they were full, he told his disciples, gather whatever is left. What should not lose anything.
Mstari wa 13.
Verse 13.
Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 10 na viwili, vipande vya mikate mitano ya shayiri
They gathered 12 baskets, crumbs of bread, pieces of bread
vilivyowabakia wale waliokula.
that was left from those who ate.
Unaona, Mungu aliachilia mikate mitano
You see, God has released 5 breads and 2 fish.
na samaki wawili, lakini baadaye viliongezeka sana mpaka vikabaki vikapu 12.
But then it was multiplied until 12 baskets were left.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo haitoshi tu Mungu kukupa baraka na kukupa uwezo wa kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato
It's not enough for you to have sources of income,
ili viweze kuongezeka na kuzaa,
for them to increase and multiply.
na ili uweze kuwa na nguvu ya kiuchumi, lazima uwe na proper management ya vitu Mungu anavyoviachilia kwenye mikono yako.
For you to have economic power, you must have usimamizi bora for the things put in your hands.
Hakuna vikapu 12 bila mabaki ya kipande kimoja kimoja.
There can't be 12 baskets without pieces.
Manake ni kipande kimoja kimoja kilichokuwa kimebaki walivikusanya
It means they gathered the pieces that were left and they filled 12 baskets.
na vikajaza vikapu 12. Hizo shilingi 100, 200 unazotupatupa kama chenchi za sokoni,
They changed from the market, the 100 to the.
ukizikusanya zinaweza kukuletea vikapu 12.
If you gather them, may bring 12 baskets.
Mimi na mume wangu friji yetu ya kwanza tulioinunua tulipooana, mume wangu alikuwa na tabia ya kuniachia kahela kila siku akiondoka nyumbani.
Our first fridge that we bought when we got married, my husband had a habit of leaving some money for me.
Wakati ule hatukuwa nacho kikubwa sana, lakini alikuwa akiniachia kahela hata kama ni shilingi 10,000, nilikuwa nahakikisha hailiwi yote.
Then we didn't have much. But when he left me money, even if it was 10,000, I made sure I don't spend it all.
Nilikuwa naweka hata kama ni shilingi 500, hata kama ni shilingi 2,000.
Even if it's 500, even if it's 2,000.
Na siku akarudi nyumbani akakuta kuna friji ya shilingi 800,000.
And one day he came home. He found a fridge worth 800,000.
Nilikusanya ile mikate midogo midogo iliyokuwa inabaki, nikapata vikapu vyangu 12, nikanunua friji yetu ya kwanza.
It is the small pieces of bread I was keeping. I got my 12 baskets. I bought our first fridge.
Kwa hiyo ili Mungu abariki uchumi wako na ili Mungu akupe nguvu ya kiuchumi, lazima kuwe na proper management ya kile kitu Mungu anachopitisha kwenye mikono yako.
So for God to bless your economy and for God to give you economic power, you must have proper management of what God brings to your hand.
Usikitumie hovyo.
Don't you use it unwisely.
Usinunue pochi kila siku.
Don't buy handbags every day.
Usishone nguo mpya kila siku.
Don't have new dress every day.
Usinunue viatu Vipya kila siku.
Don't buy new shoes every day.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekuambia kuna active income na passive income.
I told you there's two types of income.
Wekeza kwenye miradi mingine.
Invest in other businesses.
Uwe na vyanzo vingi zaidi vya mapato.
So you have more streams of income.
Na kwa namna hiyo utakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi.
That's where you have more economic power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Walitunza kile kidogo kilichokuwa kimedondoka,
They kept the small things that fell.
kikawazalia vikapu 12.
And they ended up with 12 baskets.
Hata mafuriko ya mvua huwa yanatokana na tone moja moja.
Even when the floods came, they come from the little drops of rain.
Hakuna mvua ambayo inamwagika nyingi kwa wakati mmoja tu hivi.
There is not a flood from just one small rain.
Ukiangalia mvua inavyonyesha
If you look the way rain starts, it starts with small drops.
ni tone moja moja, ni matone matone, lakini yale matone matone ndiyo yanaleta mafuriko makubwa.
It's just drippings. But then those drops, they bring a big flood.
Unashangaa nyumba imesombwa, unashangaa watu wamesombwa.
You wonder a house is swept. The people are swept to the flood.
Ndio maana kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ni mdogo,
That's why Job 8 verse 7, it says, even though your beginning is small,
lakini mwisho unaongezeka sana.
but your end increases.
Usije ukamwomba Mungu akupe Range Rover
Don't ask God to give you a Range Rover.
wakati IST tu aliyokupa hauibadilishi oil,
Even the IST you have, you are not changing the oil.
na unaipitisha kwenye makorongo na kuigonga gonga hovyo.
And you just don't look carefully where you are going.
Lazima ujifunze proper management
You have to learn usimamizi bora
ya kile kidogo ambacho tayari unacho.
of the small things you have.
Na Mungu anapoona unakitunza vizuri, anakibariki na kukiongeza.
And when God sees you are looking after it well, will bless and increase.
Nimekwambia Ibrahim alianza na chanzo kimoja cha mapato, kilimo.
I told you Abraham started with one source.
Lakini baadaye alikuwa tajiri wa dhahabu na mifugo.
Later he became rich with gold and animals.
Isaka naye alianza tu na kilimo, lakini baadaye akawa na biashara ya visima, akawa na mifugo, akawa na biashara nyingine nyingi.
Isaac only started with farming. Later he had other businesses.
Lazima ujifunze kutunza vizuri.
You need to learn to manage well.
Huwezi ukamwomba Mungu akupe supermarket
You cannot ask God to give you a supermarket
wakati lile duka dogo tu ulilonalo sasa hivi
while the small shop you have,
unalifungua saa 6 mchana.
you open 12 midday.
Haitakuja hiyo supermarket.
You will never have a supermarket.
Lazima ujifunze kumanage kile kitu kidogo ambacho tayari Mungu amekupa.
You must learn to supervise the small thing that God has given you.
Unaomba huduma ya watu 3,000 na wale washirika 100 ulionao hauwajali na hauna mfumo sahihi wa kuwalea.
You ask for a ministry of 5,000 and the 100 people you have, you don't care for them. You don't have a system to look after them.
Huwezi kufanikiwa kwa namna hiyo.
You will never prosper that way.
Kitakachofanya Mungu akuamini kwa makubwa ni namna unavyotunza na unavyokuwa mwaminifu katika yale madogo.
What may make God trust you with big things is the way you are faithful in small things.
Luka sura ile ya 16 mstari wa 10.
Luke 16 verse 10.
Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa anakuwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
The Bible says whoever is faithful in small things, they become faithful in great things.
Kwa hiyo namna mbili ili uwe na nguvu za kiuchumi,
So for two ways for you to be economically powerful, you must have something to produce.
lazima uwe na kitu unachozalisha. Number 2, lazima uwe na proper management
Second thing, you must know how to manage well.
ya vile ulivyo navyo sasa au kile kidogo ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yako.
Kusimamia vizuri. Whatever you have now. Whatever the small thing that God put in your hand.
Ninaamini kwa maneno haya machache nimeweza kukushawishi
I believe for these few words, I will convince you
kwamba wewe ni mwanamke ambaye Mungu amekuumba
that you are a created woman
na unaweza kuwa na nguvu ya kiuchumi.
and you can be economically powerful.
Tupige makofi mume wangu anapokuja.
Give God a clap offering.
Atatuongoza katika maombi kwa dakika moja tu, alafu tutakuwa tumemaliza session yetu.
It's come to lead us into prayer, and we will have finished.
Ninaamini wakati mwingine nitakapokuja, wakati baba anakuja,
I believe another time when I come back,
tutakuwa tumekuwa na nguvu ya kiuchumi na Mungu atakuwa ametubariki sana.
we'll have grown more economically. And God will have blessed us more.
Nenda ukawe na kitu cha kuzalisha.
Go and have something to produce.
Na wewe ambaye tayari una kitu cha kuzalisha, nenda ukamanage vizuri na ukasimamie vizuri kile kitu ambacho Mungu amekupa, na kwa namna hiyo utakuwa na nguvu ya kiuchumi.
And you who is already got something, go and supervise well whatever God has given you. And you will have economic power.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tusimame pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo.
Let's stand up wherever you are.
Mpige Yesu makofi mazuri kwa neno hili
Clap your hands for Jesus.
na likazae kwenye maisha yako.
You are great to prosper.
Oh, ukawe mkuu.
Let Be great.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' You
Haujalipa nauli, haujalipa ada ya kongamano ili kupoteza muda.
did not pay to come to this conference, to waste your time.
Kwa mafuta ya nyumba hii maisha yako yakainuliwe, maisha yako yakainuliwe, uzao wako ukupe faida, uzao wako ukupe faida.
By this anointing in this house, let your life a change, your life be changed, everybody increase, your increase.
Chochote unagusa kikazalishe.
Whatever you touch, be fruitful.
Kama unaweka mkono juu ya mgonjwa na anapata afya, huo mkono uweke kwenye vitenge na vikauzike.
If you put your hand to the sick and they get healed, and that you put in the and then so that hand you put in egg, they'll be sold.
Huo mkono uwekee mayai na yakauzike. Huo mkono ushike biashara na zifanikiwe.
That hand you touch business and they'll prosper.
Baraka ya utele iko juu yako.
The blessing be upon you.
Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu.
Put your hands. Say in Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Kwa sauti, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuanzia leo, kila uongo wa kipepo nilioaminishwa ya kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, ya kwamba mwanamke ni mnyonge, huo uongo na uporomosha hiyo ngome ya uongo kwenye mawazo iliyojijenga ikiniambia mimi ni dhaifu, siwezi chochote.
From today, every door of demonic that believe that a woman is weak, that a woman is one, I bring down that stronghold of lies in my mind, to tell me that I am weak, that I from today,
Kuanzia leo ninapoomba, poromoka. Mimi ni mwana wa Mungu.
I am a child of God.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
I am a child of I am prosperous, created to be blessed.
Nimeumbwa kufanikiwa, nimeumbwa kubarikiwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Piga makofi kiomba prayer. Piga makofi kiomba reposa taya. Ikayada baba. Shakadadaba. Yatadadabosa. Eriatayama. Ikadababa baba. Yadabadabadabadaba. Rakatayadaba. Erabababa. Shatayadaba. Erabasai. Rikatai. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo chochote nagusa moja ikawe 100.
So Jesus, from today, whatever I touch, one be 100.
Sema kuanzia leo chochote nagusa moja ikawe 100 kwa jina la Yesu.
From today, whatever I touch, let one be a in Jesus.
Piga kelele, mshangilie Bwana. Hallelujah.
Shout for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu.